Habari gani mwanafamilia wa Tujeza Online? Ni wakati mtatu tumekutana kwa zote za trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Siku nyingi kweli alikuwa posti picha. Unajua mashabiki zake huwa wanapenda mara kwa mara wamuone anaposti picha akiwa safi, akiwa amependeza kwelikweli, kwa sababu wanasema kwamba waliomchukia wote walikuwa wanamsema wakihisi mwanadada huyu atafulia, lakini mpaka sasa hivi wao ndio wameshaonekana ni dhaifu, wao ndio hawana mbele wala nyuma. Lakini mwanadada Hamisa Mobetto kila kukicha anazidi kuwa mpya kabisa, anazidi kuwa mzuri wa kuvutia kweli kweli. Mashabiki wanamwambia kwamba Hamisa, usiwe unapotea sana, kwa sababu sisi tunakupenda, yaani furaha yetu ni kukuona wewe ukiwa katika muonekano safi safi, ukiwa umependeza kweli kweli. Ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanapatikana Tanzania ambao tunaweza kusema kwamba wanavutia, lakini pia wana ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ana mashabiki wengi sana Hamisa Mobetto sana, si wa kuongelea jamani, yuko vizuri kweli kweli. Mlimwende huyu mwanadada huyu, bora kidogo watu wanasema kwamba bora Fantana angekuwa hata kama Hamisa Mobetto, lakini Fantana kujilinganisha na Zari hawezi kabisa, kwa sababu Zari inaonekana amemzidi mbali, na Fantana angekuwa kama Hamisa basi angekuwa safi safi, angekuwa anasema kwamba yes, wewe kidogo unaweza kupambana na Zari the Boss Lady. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha moja safi akiwa amependeza katika muonekano wake huo. Ni mrembo by the way, ni mzuri, akapitia mambo mengi sana mpaka leo hii kaweza kusimama. Hakika Mungu anasema kwamba siku zote ni mkubwa kuliko chochote. Hamisa anakuambia kwamba of course alikuwa nje ya njia zake, alikuwa kwenye nje ya malengo yake ambayo alikuwa amejiwekea, lakini mambo yalienda sawa tu kama ambavyo yalikuwa mipango na Mwenyezi Mungu. Wasema real just being out of the way and doing me, afu akaweka emoji ya kumiwani. Sasa kwamba we Hamisa ni mcuti sana, wenye chuki na roho mbaya watabaki kuonea wivu tu siku zote, lakini wewe hapana, wewe ni mzuri sana. Wasema yani Mobetto anazidi kuwa kachanga kila kukicha, anazidi kuwa mzuri. Wasa kwamba kabisa yani haraka haraka nilijua ni Irene Uwoya, kuangalia vizuri kumbe ni Hamisa Mobetto. Yani huyu mtoto hapana. Hamisa na Irene Uwoya ndo wanawake ambao ni warembo kwelikweli, ambayo mimi nawafuatilia. Huyu anaitwa Lee Kraski. Wasi kwamba and looking hella hot. Wewe mwanamke ni wa moto kwelikweli. Wasi kwamba I'm here swiping for the next picture like you did the same. So kwamba I love you always, tomorrow and today and forever. Okay, asema leo nimeposti bidhaa. Okay, matangazo. Wasi kwamba hi Mobetto, pole kwa kushika nywele, haujaumia baby. Watu wana mambo. Sasa kwamba tukomeshe dada, wewe ni mzuri, shining like diamond, pata mzee. Wangu mimi huyu hapa, nakupenda sana. Wenye wivu acha waendelee kubwabwaja midomo yao, lakini hawataweza hata siku moja kukushusha. Nakupenda sana my role model, but I need your support please. Hamisa Mobetto, nijibu DM yangu please, nakuomba. Nasema upewe maua yako dada, if minding the business that pay you was a person, basi ungekuwa ni wewe. Much love from Nairobi. Tunakupenda sana sisi huku. Wasikwamba Queen herself kwenye ubora wako. Wasikwamba ladies and gentlemen, huyu ni mwanamke chombo ya bosi, chombo ya tajiri. Huyu asema kwamba kisu kabisa. Huyu dada angekuwa kwenye Young Famous and Africans basi angeua kweli kweli. Acha tumuone mambo yanaishia wapi. Huyu asema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba karibu watu, okay. Anasema nyo baya kumbe zuri, kunipa halitaki. Na wewe mwanamke ni mzuri sana, nahitaji mkaka. Okay, anasema kwamba wewe ni mama mzuri sana. Unajiheshimu. Anasema kwamba kama uko single basi usipite kwenye page yangu ya Instagram, Hamisa mwenye shape yake mjini, kiboko cha wenye vidomo vidomo. Nyie mimi nampenda sana huyu dada, yani nampenda sana. Ndio hivyo tu, sina bahati ya kuwa naye, lakini I wish angekuwa ni pisi yangu. Utajitahidi tu, inawezekana, yote inawezekana. Ukaanza kusimulia nilianza naye kwenye mitandao ya kijamii.
Wanasimuliaga yani huyu mdada nilikuwa nampenda sana na nikaanza naye kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku akaja kuwa mwanamke wangu. Inawezekana kabisa. Sema tu watu ndio huwa hatunaga zile imani, tukimwona star unaweza kuwaza naanzaje kumpata. Ni sana wewe leo hii uambiwe kwamba inabidi uende Marekani, unakuwa unawaza ni sana naanzaje kufika Marekani mimi mbwa. Wakati sijawahi kufika hata mikoani, mikoa mingine mikubwa, lakini kumbe inawezekana jamani, inawezekana kabisa na ukaenda ukafika huko unakotaka kufika. Ni kitu chepesi sana kwa kweli. Unasema kwamba yani kabisa Hamisa, my best, my queen. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unasema kwamba kwani shida ni nini? Kwani shida ni nini jamani? Mbona ni kawaida. Hamisa ni mzuri jamani. Sijawahi kuona jamani mimi. Ni mrembo kwelikweli na ni mzuri sana. Unasema kwamba da, unasema kwamba beautiful wa muda wote na mrembo wa muda wote Hamisa Mobetto, na kupenda tu jinsi ulivyo. Mashallah, anasema Her Majesty. Do you maisha yenyewe ndo haya jamani. Wanasema kwamba Sterling Mobetto kwenye ubora wako, good for you, umependeza sana mwanamke. Wanasema kwamba wanaomsemaga Hamisa kwa mabaya hawanaga akili, ni mwanamke mzuri sana. Wanasema Queen, I love you Hamisa. Wanasema kwamba Hamisa ukuje inbox tu yajenge sasa dada. Wanasema kwamba no one loves me like you. Wanasema kwamba mimi bado ni okay, asante. Pisi kali hii, pisi ya kwenda kabisa, mali nzuri, mali safi. Chombo ya shemeji. Shemeji yetu nani sasa jamani, hatumjue. Unajua watu mfahamu shemeji ni nani. Kwa hiyo ambaye anamfahamu shemeji ambaye anatajwa hapa, basi itakuwa ni vizuri zaidi, itakuwa ni vizuri zaidi. Wasema kwamba chombo ya nani hii jamani, chombo ya nani hii? Mbona kama vile mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasema kwamba Tanasha na Hamisa wanawake wangu wa nguvu, nawapenda kwelikweli. Tanasha na Hamisa, wanawake wangu wa nguvu, ninawapenda kwelikweli. Mungu ajalie waweze kufanikiwa kila hitaji la moyo wao wanalolihitaji liweze kufanikiwa bila kukosa hata siku na moja. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, uwe comment yako hapo chini sitakuwa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, baada hapo na kumoja kisha kabisa upate video zote ambazo sisi ambazo tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha.